Na Injili inatoka katika mwinjili Yohana. Ndivyo tunavyojisikiliza leo na ndivyo tunavyoenda kutafakari. Tunapoiangalia Injili, tumeona katika Injili Yesu anatambulishwa kama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Ninyi hapa mmewahi kusikia maneno haya? Watoto nyinyi mmewahi kusikia maneno haya? Wapi? Kanisani wapi sasa? Kwenye eneo gani? Kanisani wapi? Maneno haya. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Wakati wa mageuzi. Eneo gani sasa? Anafanyeje pale? Anakuwa amefanyeje vitendo vyake? Ni watoto. Anaonyesha kabisa huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Aseme achukuaje sasa, aondoaye dhambi za ulimwengu. Ni yale yale. Sawa, kwenye nini? Kwenye misa takatifu. Wakati ule wa kutole mageuzo, anapoalika waumini kwa ajili ya komunio takatifu, anasema tazama, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Alafu maneno yanayofuata anasema heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Nani amewahi kuona kondoo? Unafahamu kondoo nyinyi? Ni mnyama, ni mdudu, ni ndege, ni nani? Ni mnyama. Nani amewahi kula nyama ya kondoo? Umewahi kula? Mwingine? Wachache. Ni tamu sana, nzuri. Kondoo. Sasa huyu ni mwana kondoo. Maana ni mtoto wa kondoo. Hajakomaa. Sio kondoo lile lililokomaa. Ila ni mwana kondoo. Na wengine wanapenda kula hata mifupa Unaweza ukatafuna mfupa wa mwana kondoo. Sasa huyu ni mwana kondoo. Sasa Yesu anatambulishwa leo kama mwana kondoo. Lakini katika Injili anasema Yohana huyu, tazameni. Nani hana macho? Anyoshe mkono. Tuna macho eh? Huwa tunatazama eh? Na tunaona. Ni muhimu sana. Wengine nani amewahi kwenda posta? Umeona nini posta? Majengo tu. Pale posta nini ambacho ni maarufu sana? Sanamu ya nani? Sanamu ya ile sanamu ya askari. Wengine hawajawahi kuiona lakini wamefika posta. Kwa hiyo hawajui kutazama. Umeona utofauti? Kwa hiyo unaweza ukapita hivi alafu usitazame, sio? Kwa hiyo tufahamu. Na Yohane anawaambia watu tazama. Yohane anatuambia sisi tazama. Na sasa tutazame nini? Hili ndio tatizo hilo. Na hili tatizo, wangapi wanaona movie nyumbani? Wangapi wamewahi kuona TV nyumbani? Mnaona nini? Mnaangalia, mnatazama nini? Michezo? Katuni? Mnapenda katuni? Kwenye nani anajua kutumia simu? Kwenye simu mnaangalia nini? Watoto wengine wamekengeuka, si mnafahamu hivyo? Wanakengeuka, naangalia picha za ajabu kule. Yohana Mbatizaji anasemaje? Tazama nini? Mwana kondoo wa Mungu. Sio tazama mapicha. Sio tazama maajabu ajabu hayo ya ajabu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa tuangalie tunavyovitazama. Kwa kama umezoea kutazama vitu vya Kwa nini anaitwa mwana-kondoo? Mnajua Waisraeli walikuwa wapi? Waisraeli, nani anaweza kanisimulia Waisraeli? Nani anaweza kusoma kitabu cha Kutoka? Ningekuwa nawapa kipaimara leo mngeona leo. Nani amewahi kusoma kitabu cha Kutoka? Nani amewahi kusikia katika Biblia kwamba kuna kitabu cha Kutoka? Hamsomi Biblia eh? Mnasoma? Sasa kama mjasoma kitabu cha Kutoka maana yake nini? Musa, kuitwa kwa Musa tunasoma katika kitabu gani? Inasemaje? Nye. Waisraeli walikuwa wapi? Utumwani Misri. Sasa siku ile ya kukombolewa, usiku ule walisema wawe tayari wamchinje mwana-kondoo washerehekee Pasaka, sio? Mungu atapita, malaika wa Bwana atapita, atapiga mzaliwa wa kwanza wa mnyama na mwanadamu. Lakini watakapomchinja mwana-kondoo waweze kumla, lakini damu yake wapake kwenye vizingiti vya mlango humu, kwenye milango humu. Ili atakapopita ile damu inamtambulisha huyu ni Mwisraeli. Kwa hiyo malaika anaruka, anaenda sehemu nyingine. Wale ambao ni Wamisri hao ndio wanaadhibiwa kwa sababu ya mfalme wao alikataa kuwaruhusu Waisraeli waende kusherehekea Pasaka na waondoke nchini Misri. Kwa hiyo sasa tunaona kule ni mwana kondoo aliyechinjwa na damu ile kapakwa kwenye milango na malaika akawaruka wale wa Israeli. Leo tunasikia mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo tutaona mwana kondoo Yesu Kristo huyu atachinjwa. Leo toka mwanzoni kabisa ni utambulisho wake kwamba huyu ni mwana kondoo wa Pasaka. Atachinjwa sadaka na damu yake itakayomwagika ni kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Sawa eh? Naelewa? Yesu alisulubiwa wapi? Wapi? Wapi lakini msalabani wapi sasa? Kalvari. Wapi? Nyie hamsomi maandiko matakatifu nyie. Kalvari. Kule Kalvari kule ndipo Yesu aliposulubiwa. Kwa damu ilimwagika. Pigilia misumari, baadaye alimtoboa mkuki na mkuki ubavuni, katoka damu na maji. Tunaambiwa hivyo hivyo. Na sasa tunaposikia ni mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu, inaonyesha ufupisho wa kazi yote atakayofanya hapa duniani. Atatangaza habari njema, ataponya wagonjwa, atahubiria habari njema maskini, wale waliotengwa na nini, atakuwa karibu na wale ambao ni wadhambi waweze kuacha dhambi zao. Alafu mwisho atakamatwa, atateswa, atasulubiwa, atakufa, atafufuka, atapaa mbinguni. Amaliza ukombozi. Mwana kondoo wa Pasaka. Na ndio hiyo tunaona sasa, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Na vile vile tunapoimba mwana kondoo, sio tunasemaje? Aondoaye dhambi za utuhurumie, si ndio tunasema hivi? Alafu utupe amani. Huyu huyu mwana kondoo huyu Yesu Kristo, utuhurumie, utupe amani. Wewe unachukua dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utupe amani. Mwenye dhambi ana amani? Wewe nani na adui hapa? Kuna mwenye adui humu ndani? Hakuna. Sijui hamjanuniana nyumbani huko nyinyi. Wengine ni wakaidi sana nyumbani kwao. Nyie watoto nyie, wengine utakuta Wakakutuma ukanunue sukari, unalamba yote? Unalamba kidogo? Wengine wanalamba na wengine wanamaliza yote, hata sasa imemwagika. Na wengine wanasema kwamba pesa zimepotea. Na wengine siku ambayo wamepika nyama ya kuku wanadokoa. Kuna wengine wanadokoa. Kwa hiyo wazazi wanapokuita unaitika. Na unapoitika unasikiliza. Unaposikiliza unatii kile wanachokuelekeza ukakifanya. Na unapoenda kufanya unafanya kwa uaminifu. Na ukifanya kwa uaminifu ndipo watakusifia, sio? Na unapata na zawadi. Unaweza kununuliwa nguo mpya, na unaweza ukapewa hata hela, chochote kile unachohitaji, na ni muhimu. Ndivyo tunavyoyaona Yohane Mbatizaji anaposema mwana kondoo wa Mungu, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye achukuaye dhambi za ulimwengu. Anaendelea, sikuwa namfahamu huyu, mimi nilikuja kuandaa tu ili atakapo kuja akute watu wako tayari. Nilibatiza kwa maji kwa ajili ya toba na ondoleo la dhambi, na baadaye kwa sasa sikuwa namjua yule aliyenituma niandae ujio wake, aliniambia utakayemuona Roho wa Mungu anashuka juu yake kama hua, kama njiwa, huyu ndiye. Na kweli Roho wa Mungu akashuka juu ya Yesu, akasema ndiye, akashuhudia. Wangapi wanasema uongo? Watoto wangapi ni waongo humu ndani? Kwa mfano, ninyi mkienda shuleni mnasoma vizuri kwa bidii, na wanaposema nendeni sasa nyumbani, mnaenda nyumbani moja kwa moja au mnacheza njiani? Wengine wanacheza njiani kombolela, si ndio? Mnacheza kombolela wengine, kupichana pichana nini na nini mpaka anarudi usiku, alafu mnaenda kudanganya mwalimu alituambia, alitupa homework nini na nini. Na wengine waongo wanaenda kuiba hela za wazazi wao. Mwalimu wamesema tulete pesa ya kununulia, kwa sababu najua anaweza kufikiri mzazi ajui hicho kitu, kununua kitu fulani, kumbe uongo. Alafu hizo hela mnaenda kununulia nini? Vitu vyenu ambavyo mnavipenda. Mnapenda sana pipi, mnapenda sana keki. Na napendi keki, napenda sana chips. Na napendi chips. Hizo chips hizo na zinafanya wengine wawe hovyo, wawe na tabia mbaya kwa ajili ya kupenda penda chips, na hivyo wanadanganywa na watu. Unawafahamu fataki? Fataki. Mnawahi kusikia fataki? Wengine wamedanganyika na mafataki kwa ajili ya kula chips. Muangalie, umesikia eh? Ninyi ni wa muhimu sana katika maisha yako. Tunza maisha yako. Sawa? Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia hayo yote, kufanya yote kwa uaminifu, kuitika wito kwa uaminifu. Yohana Mbatizaji alishuhudia akasema, huyu hapa ndiye mwenyewe, Roho Mtakatifu ameshuka juu yake, nashuhudia huyu ni mwana wa Mungu. Ndio sema, nashuhudia huyu ni mwana wa Mungu. Ndio hivyo. Katika kitabu cha Nabii Isaya tulisikia mtumishi wa Mungu. Na huyu mtumishi wa Mungu katika kipindi cha Kwaresma ni mtumishi wa Mungu anayeteseka. Leo tunasema kwamba mtumishi wa Mungu huyu atakuwa ni chanzo cha utukufu wa Mungu, atamtukuza Mungu. Ndio tunasikia katika kitabu cha Nabii Isaya leo. Lakini sasa atamtukuza Mungu, alafu huyu mtumishi wa Mungu ni nani? Katika somo hili tumeambiwa mtumishi wa Mungu huyu ni Israeli. Sasa mtumishi wa Mungu ni Israeli, lakini wakati huo huo Waisraeli wameshafeli, wameshindwa kwenye utukufu, wameshashindwa, wako utumwani Babeli. Watamtukuzaje Mungu? Sasa kujiuliza, ni kitu ambacho kinatabiriwa kitakamilika mbeleni katika ujio wa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo utaona kwamba kule tunaambiwa Israeli, na katika hili atamtukuza Mungu Israeli, lakini huyo huyo atamtukuza Mungu huyu ni katika Masia anayekuja, ambaye ni Yesu Kristo. Ndio tuliona katika kipindi cha Majilio, tukaenda katika kipindi cha Noeli, tumesherehekea kuzaliwa Mwokozi, na leo kazi yake inaendelea. Sawa? Nina maswali machache kwenu. Sawa? Somo la kwanza katika Dominika ya pili ya mwaka A wa kanisa linatoka katika kitabu gani? Somo la kwanza linatoka katika kitabu gani? Wewe kilala. Sikiliza nyie msikilizi nyie. Somo katika kitabu gani? Oho. Haya, wala wewe. Haya, tuone wewe.
Cha Isaya.
Kitabu cha Nabii Isaya. Kitabu cha Nabii Mbona wengine hawasemi? Kitabu gani? Haya, hawa wa huku tu. Inatoka katika kitabu gani? Inatoka katika kitabu gani? Inatoka katika kitabu gani? Inatoka katika kitabu gani somo hilo? Somo la pili linatoka wapi? Maanake wengine wanaweza kutoka hapa hawajui kabisa kutoka kanisani. Na neno la Mungu linahusu nini hawajui. Na hii ni tabia mbaya, sio nzuri. Watu wanalala, mnalala kanisani.
Somo la pili kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza
Sasa sio kitabu.
inatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho.
Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa haya. Injili ya leo inatoka wapi? Jamani, jamani, jamani. Wewe
Injili ya Yohana.
inatoka katika Injili ya haya. Kuna injili ngapi kwanza tujue? Kuna injili ngapi? Injili ziko ngapi? Anasema injili ziko tatu, kweli?
Kuna injili moja lakini kuna injili wanne.
Injili ziko ila waandishi wa injili wako ambao ni mmoja, alafu sasa Yohana mara mbili jana Yohana. Basi tuanze tena. Sawa, hiyo ni kweli. Unataka kuniuliza swali? Haya. Na Paulo kwenye injili ya leo, kwenye somo la pili, nimesikia anasema kwamba yeye ameitwa ni mtume, sio? Mitume wako wangapi?
Wapo mitume 12.
12. Sasa huyo Paulo ni mmoja wapo? Wakati wa 12 Paulo ni mmoja wapo. Paulo anaitwa mtume wa nani? Mtume wa kwa hii. Unajua kwamba kuna mitume 12, lakini wakati wa ufufuko walikuwa 10 na kwa nini? Alijinyonga kwa nini?
Alimsaliti Yesu alafu mwisho akaenda akajinyonga, sio? Nani alichukua nafasi yake? Nafasi ya nani? Haya, kumbe mnafahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Nani anafahamu? Mnafahamu kanuni ya imani? Mnafahamu kusali? Haya. Naenda.